Leo nimefurahi. Yaani nimefurahi mno. Yaani mtoto unajua. Yeah. Huyo mtoto unajua. Yaani miunofeni panga boy. Yaani unajua. Yaani umenichanganya. Wewe mwana umenichanganya. Wewe mwana umenichanganya mno. Nitaenda kumwambia Mkude, yule mtoto anajua. Panga boy. Alafu nikwambie kitu. Mjombangu achana naye. Mjombangu kila kitu nampa mie. Yaani mimi nijue kula kwa kula yake. Mie nijue kuvaa yake. Mjombangu anajiendekeza kama nguo mbovu. Yaani mpaka boxer yake nimnunulie mie. Yeah, mimi sina kwambia.
Hivi siku akija akajua itakuwaje?
Yeah. Wewe. Anajua vipi yule? Yule hawezi kujua. Tukikaa naye tunajifanya tunaheshimiana. Tukikaa mimi na wewe tunamwaga lazi.
Sawa, lakini tuwe makini.
Unajua mimi Mlugulu wa Matombo. Matombo waga tuongei uongo. Mlugulu wa Matombo yote haongei uongo, ni ukweli. Ya, mimi nakwambia. Ya. Mimi nakwambia nikitoka hapa nitaenda kumfuata. Nitaenda kumfuata. Kumngonga kisogo na mfanya ho, ho, ho. Kwa tunaona na baadaye.
Nitaangalia.
Kama we hautokuja, mimi nitakuja kule. Nitakuwa napiga vijiwe vya juu juu. Ukisikia kijiwe ujue ni mimi huyo. Kuhusu mtoto niachie mie. Nitamjua mtoto, kuvaa kwake, mtoto sijiongee, kula kwake. Kila kitu nitajua mie. Yaani mie ndo baba yake mie. Sawa?
Na ulivyosema kuhusu mtoto iwe kweli. So naongea tu hapa, baadaye kuja kuomba hela unasema una.
Hivyo vijana vidogo vidogo. Yaani wewe kama kisima unachota tu. Wewe chota tu. Wewe chota. Yaani umenichetua mimi sijielewi yani. Mimi tayari yani mimi nishakufa nishaoza. Mengenye mengenye. Mie kwako mengenye mengenye. Kwa wewe njoo uchote tu. Hivyo vile vidogo vidogo chota. Sawa?
Haya, tufanye tuondoke tusije tukaonekana hapa.
Haya. Haya, haina shida.
Haya, kwa hiyo.
Mwanangu, sisi habari zako zote tunazo. Tembea na mke wa mtu. Na unajua kisafika brother, yani brother yupo karibuni kurudi kama hujui hilo. Na kingine msela wangu, yule brother sisi tunamheshimu. Kwani umekosa wanawake wengine mpaka utembee na mke wa mtu?
Ndugu yangu, mimi na wewe sote ni wanaume. Inabidi kutunziana siri. Wewe mwanaume mwenzangu, inabidi uwe na kaba. Wewe unadhani ukija kuropoka ya mambo, usura wangu mimi nitaweka wapi katika huu mtaa? Na wakati najua kabisa huyu ni mke wa mtu. Ukija kuropoka ndugu yangu, nitakuwa kwenye wakati gani? Naomba basi nitunzie siri ndugu yangu. Kama labda kuna jambo lolote la kufanya ndugu yangu, mimi nipo tayari. Yaani nipo tayari kufanya jambo lolote unalotaka wewe. Ili tu tunzie siri yangu.
Sikilize mwanangu. Sawa. Sisi haka hatuna. Tushatoa, yani tushafuta, na ujue unavyoongea na mimi, sio kwamba unaongea na mimi, yani kuna mwenzangu ambaye naye anayo hili jambo. Kwa mimi nikisema unipoze kwa mimi peke yangu, wewe mwingine utamtuna nafasi, lazima atalopoka tu naye siri.
Ndugu yangu, unajua siku zote sisi binadamu kuna wakati huwa tunateleza. Hasa ndugu yangu, sijui nikwambieje uelewe. Wewe ni mwanamume na mimi pia ni mwanamume. Haya mambo ni kila mtu atamkuta. Kama leo nimeteza mimi kwa bahati mbaya kwa mke wa mtu, unaweza wewe kesho uje kuteleza kwa mwanafunzi. Ndugu yangu, mimi nikawa najua. Tabia nikutunzie siri, naona nakuomba nitunzie siri yangu. Basi kama kuna jambo lolote labda nini la kupoza, naweza nikakupoza kiasi chochote hapo.
Shilingi ngapi?
Hapo nitatoa hata falufalu ndugu yangu kidogo. Mdomo mfungu.
Falufalu ndio nini?
Yaani 5,000 5.
Tano mke wa mtu. We panda mzee. La sivyo sisi tutakuja kubwaga.
Basi ndaongeza hata wewe 10 10. Hilo unalionaje? Tukatoe basi.
Ila mwanangu acha, utakuja uulike.
Wewe shoga yangu, wewe wa moto. Mtaa mzima wewe. Kila unapopita yule mshangazi, yule mshangazi. Lakini wewe si umeolewa wewe. Kwa nini unafanya mambo ya ajabu kiasi hicho?
Unamaanisha nini labda?
Eti nimefanya nini? Wewe una kazi tu ya kutuharibia vijana wetu hapa mtaani. Unavichukua vijana vitoto vya watu, wewe vitoto hata mimi usikute mkubwa. Unaenda navyo ndani kwako. Kitanda unacholala wewe na mume wako unaenda kufanyia ujinga. Hivi kweli wewe shoga wewe? Tena wewe ufai kabisa kwa shoga yangu. Maana wewe ni sijui ni mamangu, sijui mshangazi.
Nisikilize binti. Tena nisikie kwa makini. Sawa? Mimi naishi vile nataka. Na siishi nyie mnavyotaka. Kama nyinyi maisha yenu kufuatilia maisha ya watu, mtajijua wenyewe. Sawa? Hivi wewe ni mwanamke mwenzangu. Je, ungekuwa ni wewe sasa ndo upo kwenye situation kama hii? Unanielewa vizuri wewe? Yaani umeolewa, upo ndani ya ndoa. Alafu mme wako anasafiri na kama miaka miwili, mmoja, miezi, alafu wewe ni mwanamke. Unakula, unashiba. Wewe ungefanya nini? Na sisi wanawake baada ya kula na kushiba, tunahitaji kushughulikiwa.
Eti anahitaji kushughulikiwa. Haya ndio mchiti mume wako na vijana vidogo kama vile. Bora hata ungeenda kuchukua miji baba wenzio huko. Maana wewe ni mshangazi, ungeenda kuchukua mjomba tuseme. Unatuharibia vijana wetu hapa mtaani. Wale vijana, yule kijana ambaye ulikuwa unapita pita naye unatamba naye hapa mtaani, si mdogo wako wa mwisho yule. Kama sio kubemenda watoto wa watu ni nini?
Kwa sasa wewe na kuhusu nini labda?
Sio inanihusu nini? Unatuharibia vijana wetu. Sisi kama sisi watu wa huu mtaa, akirudi mume wako tutamwambia tuone kama hiyo ndoa utakopo nayo.
Binti koma. Tena koma na ukomae.
Wewe unataka kutuharibia vijana wetu. Itabidi sisi huu mtaa tuandamane. Na kwa taarifa yako huu umbea utafika mtaa mzima.
Yaani mimi ningekuona wa maana, kwa muda ambao umenifuata mimi hapa, ungewafuata hao vijana kwenda kuambia, jamani msimtongoze Sapna, jamani Sapna ni mke wa mtu, jamani mwacheni yule mshangazi. Sawa, ningekuona wa maana sana. Unajua kwa sababu gani? Mimi sijawahi kumtongoza mtu. Wananitongozaga wenyewe. Na mimi hapa nilipo sijawahi kumkataga mtu. Sawa? Kwa hiyo akija mimi nampokea, mimi nifanye nini? Wewe bado mtu mdogo sana. Si umenielewa? Tena sana. Alafu kitu kingine inabidi ukijue. Sawa? Maisha ni yangu, mazishi ndo yenu.
Toba. La kaka mdomo akakata nifunza. Nilikuwa najikaza tu hapa. Maisha ni yangu, mazishi yenu. Anipa maneno kuntu.
Aha, bora bwana shemeji nimekukuta. Huu mguu nilikuwa nakutafuta wewe. Hivi shemeji, umekutwa na nini? Yaani wewe wakutelekeza mtoto mdogo kama vile? Mimi nimekuta pale nyumbani kwenu. Katoto kanalia, kamechafuka, kamejinyea, hakana msaada wowote. Majirani tu wanaangalia, wanaangalia, wanacheka. Shemeji, kuwa na huruma. Ugomvi wenu na mume wako havihusiani na mtoto. Umesahau miezi 9 ulivyoteseka. Eh? Sasa hivi unakuja kuwa na moyo mgumu, mgumu kiasi hicho. Hata kumbukumbu hamna. Kweli shemeji? Shemeji, dunia ina mambo mengi. Njoo utulie na mtoto wako, mulee mtoto pamoja. Waliokushauri na kukushawishi. Shemeji, ndoa ina mambo mengi, usisikilize maneno ya watu.
Wewe maisha yangu mimi na mwanangu wewe yanakuhusu nini? Au maisha yangu mimi na Nukta wewe yanakuhusu nini?
Mimi kinachoniuma ni ule mtoto. Hata serikali inashauri mnatakiwa mumpe malezi mtoto mpaka miaka 7. Sasa huku umekatelekeza kana mwaka mmoja. Kweli? Mbona wanawake wameumbiwa moyo wa huruma? Wewe umeshikwa na nini? Umepatwa na nini wewe? Bwana shemeji, kumbuka uchungu uliopata. Usisikilize maneno ya watu. Bado we mdogo. Sawa? Kama ungekataa utakuja kunikumbuka baadaye kila nilichokuambia. Kwa malezi ya yule mtoto utakuja kumpoteza.
Wewe ndio uliyeenda leba. Alafu kwani wewe una kazi za kufanya mpaka ufuatilie mambo yangu mimi?
Wewe tuheshimiane, alafu koma. Siku nyingine ukiona napita hapa sitaki kunisimamisha kwa habari zako za kijinga. Mjinga.
Mjomba, nilikwambia mjomba kwamba mjomba, mama, nimebeba swala lako mjomba, kumchanya. Nimeonana naye mndele wako, nimeonana naye mjomba. Amekasirika kweli kweli yule. Yule ana hasira bwana. Lakini amekubali, ila kuna hela namtafutia, nimpatie hizo hela. Nikishampatia ndo anakuja kumsola mwana.
Mimi nilijua tu hili swala nikikwambia we mjomba linaisha, kwa sababu we mjomba umeanza kuliona jua kabla yetu sisi. Si unaona? Na ndio maana nikasema huyu kwa kuniachia huku mtoto hapa, mtu wangu akwenda kumshtakia ambaye ana uwezo wa kumaliza ugomvi wetu ni mjomba. Na niliamini kabisa wewe ukienda kuongea naye jambo kama hivyo limekaa sawa.
Kwa sababu mwana kutangikwa kukala na mami yake, mwa mtoto akae na mama yake mjomba. Wewe utampa nini mtoto? Au na matombo we haka utampa nini?
Mimi mjomba, mimi kumpa cha kumpa mimi sina, na ndio maana mama yake ndo mwenye kumpa, sio mimi. Ila hapo unavyoona hapa hivi, toka muda ulivyoniacha naye pale, nimekaa naye, nimecheza naye, nimejifanya kama toy, kama anavyotaka mtoto anapenda sana kufanya mimi toy. Akiniona niona mimi kama mdoli.
Kuna mdogo anakuchezea chezea tu bwana.
Nikajichetua, nikaamua kumuogesha, nikamnywisha uji, nimembembeleza mwenyewe. Amelala sasa hivi yupo ndani.
Mjomba umepata ukulu. Ukulu umeupata, kupatika ukulu.
Ndio hivyo mjomba, tutafanyaje sasa?
Basi sawa mjomba, mimi nimepita mara moja kuja kukwambia hizo taarifa. Naenda pale kwa mzee Kokole pale.
Basi hamna shida mjomba, mimi nipo kwanza hapa natulia. Huyu kibibi hichi kikiamka nataka nikikusanya hapa nizunguke naye mtaa kwa mtaa kupiga naye tu story kwa watu.
Basi sawa.
Wewe nisikilize mimi. Ukisema wasikilize watu mambo yatakuwa magumu. Kwa sababu binadamu unajua. Wanaongea hili, wanaongea hili. Wewe niangalie mimi. Mimi ndo nimekupenda. Sasa kuna haja gani tena kwenda kuangalia watu wengine kwamba wanasema nini? Unajua wanakufuata na kuambia maneno kibao.
Sawa mama mtu, nimekuelewa, lakini si unajua mazingira sio rafiki. Na isitoshe wewe ni mke wa mtu. Unadhani labda mke wako siku akija kujua nitakuwa kwenye wakati gani mimi unavyodhani. Lakini sawa, nipo pamoja na wewe. Nitakuwa na wewe bega kwa bega kwa kila hatua. Imani tu penzi letu si likaribika hata siku moja. Unajua wewe mama mtu ndio unanilea mimi hapa mjini kiufupi. Wewe ndio unaniweka mimi mjini. Kila kitu nikihitaji unanipa kwa wakati. Kikweli kusema nitakuacha siwezi mama mtu. Mimi niko tayari kuwa na wewe kila muda.
Haya, mimi pia nakupenda. Na mimi ni mtu mzima. Siwezi kusikiza maneno ya watu huko mtaani. Wataongea mchana, usiku watalala.
Sawa mama mtu, nitakuwa bega kwa bega na wewe. Lakini saa hizi naomba nikuache, nenda zangu hapo dukani. Si unajua tena?
Haya sawa, vipi nikupikie nini?
Ah, mama mtu. Unataka kusahau vile vitu unavyonipikia pikia samaki samaki, makukuku, masantojo na vile vingine unavyonipaga.
Wewe tena.
Hey.
Haya sawa.
Ah, basi poa basi nitakuja basi mida mida.
Haya poa.
Nakupenda.
Nakupenda pia.